Yako hapo. Asante sana, Mungu awabariki kwa kufika. Sasa bila ya kupoteza muda, napenda kumkaribisha hapa Mheshimiwa Jamal Rwambo kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa jambo letu hili. Asante, karibu sana.
Au wapi mmepanga? Maana ile au haiendi. Maana ile au haiendi. Asalamu alaikum. Naitwa Jamali Rwambo kama mlivyotambulishwa. Ni mwenzenu katika mabilionea wajao. Tujipigie makofi kwa jinsi tulivyojitoa na kuja kukutana hapa kwa jambo ambalo lipo mbele yetu. Ni vizuri nitumie nafasi hii, ratiba inaonyesha nazo kama dakika 20, lakini hizi dakika 20 nitazigawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo itachukua dakika kama 6 na kidogo ni kujitambulisha rasmi kwenu. Inawezekana wapo wanaonifahamu, lakini ninaamini wengi hamnifahamu. Niliyesimama hapa ni Jamali Rwambo, kamanda mstaafu wa Jeshi la Polisi Tanzania, ambaye nimelitumikia jeshi hilo kwa takriban miaka 39 na kuondoka na utumishi uliotukuka. Nimestaafu tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2013, ikiashiria kwamba umri wangu ni miaka 71. Niwapongeze wote ambao tunalingana umri au mliozidi umri na hata wale walioko chini. Licha ya kutumikia jeshi la polisi kwa uadilifu mkubwa kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu, sasa hivi nimejikita katika sanaa. Kwa hiyo wala msione tabu kuniuta mimi ni msanii, lakini usanii wangu umejikita katika maandishi. Naandika andika vitabu. Mpaka sasa nimeandika vitabu 7. Kitabu cha kwanza nimeandika kuhusu maisha yangu, kinaitwa Jamali Rwambo, Maisha ya Kachero Mstaafu. Kwa wale mliopo hapa na mnaweza kuona mbali, hiki ndio kitabu kinaitwa Jamali Rwambo, Maisha ya Kachero Mstaafu. Ninakita kwa wote mliokuwepo hapa, mnaweza mkapata nakala moja pale mtapohitaji. Jipigieni makofi. Ukisoma kitabu hiki utayafahamu mengi, lakini niliandika kwa sababu moja muhimu. Katika nchi yetu kuna watu wengi wanafanya mambo mengi katika maeneo mbalimbali. Baadhi yao hawajulikani na mambo yao hayafahamiki. Wengine wanafikia mahala pa kulalamika kwamba serikali iliyopo madarakani haiwathamini, haitambui mambo yao mazito walioyafanya. Sasa mimi nikasema hapana, kuwalaumu hao itakuwa tunawaonea, kwa sababu hayo mambo yaliyokuwa yanafanywa na watu hao wakati huo, hawa waliopo madarakani hawakuwepo. Na bahati mbaya sana hatuna utamaduni wa kuandika mambo yetu kiasi cha kuwafanya wengine waweze kusoma hayo yaliyoandikwa na kuwapa maua yao. Mimi nikaamua kujilipua kwa niaba yao. Naamini wengi mliopo hapa mnajua tatizo kubwa lilokuwa linakabili nchi yetu miaka hiyo ni pamoja na mauaji ya walemavu wa ngozi.
na hasa kanda ya Ziwa. Lakini nilipokuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2010, hilo tatizo tulimaliza. Na njia tuliyotumia ni kuwashirikisha watu kwa kutambua kwamba uhalifu ni zao la jamii, jamii inajua. Kwa hiyo tukaomba watu wa Mwanza tushirikiane katika kuwafichua wale watu wanaosababisha hayo. Tukaaminiana, tukapeana taarifa, tukafanikiwa, likaisha. Sina hakika kama wote hapa mnajua hiyo kwamba champion aliyemaliza mauaji ya maalbino Tanzania leo ndio kaalikwa kama mgeni rasmi. Nitumie nafasi hiyo hiyo kuwapongeza sana machampion waliokuwa na wazo la kuanzisha PI Network Tanzania, ambao naamini watatambulishwa na viongozi wetu, tuwape maua yao. Katika machampion yao mimi sikuwa mmoja wao. Kwa hiyo hata baadhi ya viongozi hapa wanashangaa huyu bwana nani, lakini nimealikwa tu kama mgeni rasmi, lakini si champion. Na katika sura hiyo hiyo naomba mkiridhia nimkaribishe mtu mmoja aliyefanya mimi nije katika hili swala. Naomba nisipo kiuka utaratibu nimkaribishe ndugu yangu Charles Mushumbusi. Kama upo, hebu njoo mbele. Muda mliopewa ni mfupi, kwa hiyo kama upo, hebu njoo chap chap hapa. Bahati mbaya mimi ni askari na wewe ulipitia mgambo, hebu njoo mara moja. Tunakwenda katika utaratibu huo wa kijeshi. Watazame wananchi kule. Huyu ni Bwana Mushumbusi. Amefanya kazi kubwa pasipo kujulikana. Kakusanya watu wa Kijichi, watu wa wapi, watu wa wapi, watu wa wapi. Kuna wanachama huko zaidi ya 200 kupitia yeye. Mimi siwezi kutamba pasipo huyu. Naomba meza kuu mtake note of this man, anaweza kuwa msaada katika hii jamii. Rudi kaka, nakushukuru sana. Hana makuu huyo, lakini da hicho kichwa hicho. Unajua kijeshi tuna taratibu zetu. Mimi kamanda siwezi kusimama hapa alafu kamanda mwingine akakaa pale. Nichukue nafasi hii pia kumwalika hapa asimame na kuwasalimia wengine. Ndugu yangu Kamanda Abdalla Msika, naye ni mwana ni pioneer kutoka kijiji. Karibu. Safi sana, hongera sana. Watazame wananchi kule, waone wananchi. Huyu ni Kamanda Abdalla Msika, amestaafu akiwa msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania. Amestaafu mwaka 2010. Maana yake nini? Sasa hivi ana miaka 74, lakini akili inafanya kazi, yupo pamoja na sisi. Tumpigie makofi na tumshukuru sana. Asante sana. Kakae kamanda. Huyu ndio Kamanda Abdalla Msika.
Tumpige makofi mengi tafadhali.
Makofi mengi sana kwake. Hawamila wamo. Nafarijika sana kuwaona wengi wamekubali kuja katika mkutano huu kwa jambo muhimu sana.
Sasa nikiendelea katika ile sanaa, licha ya kutunga hiki kitabu cha Jamali Rwambo, Maisha ya Kachero Mstaafu, kuna kitabu kingine niliandika, Maswali Saba ya Dhahabu. Maswali Saba ya Dhahabu yanamfaa kila mmoja wetu. Pale unapokuwa na tatizo la aina yote, jiulize maswali hayo, utapasua. Kile ambacho unafikiri kwako ni tatizo, ukisoma kitabu hiki utaona kumbe sio tatizo. Lakini pia kuna kitabu kingine nimeandika kuhusu Siombi Radhi. Mtu ataweza kusema huyu kamanda mgeni rasmi hana nidhamu, haombi radhi. Nasema hapana. Nimeandika kitabu cha Siombi Radhi kutokana na unafiki unaoendelea katika jamii. Mimi naamini kama nimkosea Big Boss hapa Abdalla bin Juma, nisisubiri kamanda Msike niambie umemkosea bwana Abdalla Juma, muombe radhi. Hapana, nafsi yangu inisukume nimwambie bwana Abdalla, samahani sana, nimekosea kwa maneno na vitendo, naomba nisamehe. Nikisubiri watu wengine waniambie alafu nimwombe radhi, huo utakuwa unafiki. Lakini pia nimeonyesha wajibu mtu aliyekosewa. Wajibu wake ni kusamehe bila masharti. Lakini sasa hivi sivyo ilivyo katika jamii yetu. Mtu akikosewa na mtu, kila mtu atajua, mzee Rwambo kanikosea yule bwana, siwezi kumsamehe mpaka 1 2 3. Hata akiomba radhi anasema japokuwa kaniomba radhi lakini hawezi kurudi katika mstari. Sasa nikajaribu kuwaonyesha jamii jinsi ambavyo wanapaswa kuwa. Nimeandika pia kitabu kingine, Utamu wa Ndizi Mbivu. Utamu wa ndizi mbivu ni sifa ambazo viongozi wetu wanatakiwa kuwa nazo. Ndizi mbivu ina sifa ya kutokubadilika badilika, ni ule ule. Huhitaji kuionja ndizi mbivu ndio ujue utamu wake, kweli uongo? Unaweza kwenda sokoni ukakuta wachuuzi wanauza machungwa, wakakukatia chungwa ili uweze kuonja ujue utamu wake, lakini sina hakika kama kuna bilionea kati ya mabilionea mliokuwepo hapa ameshawahi kwenda sokoni akamenyewa ndizi mbivu ili aweze kuonja, kwa sababu utamu wake unajulikana, si ndio? Na utamu wa ndizi mbivu upo katika kila ndizi mbivu. Haijalishi hiyo ndizi inatoka kwetu Rufiji kule au inatoka Pemba au inatoka wapi, utamu ni ule ule. Hiyo unaitazama na jambo moja la ukweli. Ukweli nao una tabia kama ya ndizi mbivu, huwa hubadiliki. Kweli uongo? Kwa hiyo kwangu mimi kiongozi mkweli ambaye sio muongo ndiye anayefaa kuwa kiongozi, na haijalishi anatoka wapi. Bahati mbaya sana hii picha, kichane hiki kina ndizi zenye rangi rangi. Hizi rangi sio za kubuni, ni rangi ambazo zipo duniani. Lakini nchi yetu kwa sababu inafuata mfumo wa vyama vingi, mimi nimesema haijalishi kama kiongozi mzuri mwenye sifa hiyo ya utamu wa ndizi mbivu, haijalishi anatoka wapi, huyu anafaa kuwa kiongozi. Akitoka ACT Wazalendo kama ndizi ya kwanza inavyoonyesha, mpe kura. Akitoka CCM njano na kijani, mpe kura. Akitoka Chadema, mpe kura, ili mradi ni mkweli na anatumikia watu. Lakini ukisema hivyo, kuna watu watasema huyo mzee Rwambo sio mwenzetu, kwa sababu tu umekuwa mkweli mno. Mimi naamini hawa viongozi wote hawa waliopo mbele yetu wana sifa ya utamu wa ndizi mbivu. Wameeleza mengi kuhusu sarafu mtandao na kuweza kutukutanisha watu zaidi ya 600 katika ukumbi huu sio jambo dogo. Tuwapigie makofi mengi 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 mno.
Wana sifa utamu wa ndizi mbivu. Tumewaamini kwa kauli zao, kwa vitendo vyao. Leo yanafanyika mambo makubwa. Wametupatia sare, tunapendeza. Mtu yeyote akituona anasema yes, hawa watu wapo very much organized. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza kutoka kwa viongozi hawa, na tuwatie nguvu wakati wote. Nikimalizia katika vitabu nilivyokuja navyo leo ambavyo ni vitano, nimeandika 1 hadi 2. 1 hadi 2. Nimejaribu kukemea mfumo wa rushwa usiokuwa rasmi unavyoendelea kurasimishwa katika vyama vya siasa, hasa wakati wa chaguzi mbalimbali. Vyama vya siasa sasa hivi rushwa haikemewi tena. Kweli uongo? Sasa nimeionyesha katika kitabu hiki. Nilitamani kuwa mwanasiasa mwaka 2020, niliutaka ubunge wa Rufiji kule nyumbani kwetu. Katika kura za maoni nilipata kura moja. Pigeni makofi. Kwa sababu hiyo kura moja mimi nilifurahia kweli kweli. Mimi sikuwa mjumbe, lakini miongoni mwa wale wajumbe kuna mmoja alisema hapana, hii kura moja akipata na mwingine na mwingine anaweza akapata kura nyingi, huyu bwana akatoboa. Mimi niliyafurahia yale matokeo kwa sababu katika wale watu wengi niliowaomba, kila mmoja baadaye alisema, na kwa kutambua kwamba mimi sipigi kura, sasa mzee Rwambo, Kamanda Rwambo, ile kura ulioniomba ndio ile niliyokupa. Na mimi nikamwambia hewala, hujui nani aliyekupa, lakini unajua wewe ukupiga. Kwa hiyo yote anayesema ile kura aliyokupa ni yeye, unamshukuru, kwa sababu usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa huwezi kushukuru. Nikasema 2022 nikautaka wenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Kweli tukajitokeza watu karibu 50 tunautaka wenyekiti wa Dar es Salaam wa Chama cha Mapinduzi. Bahati nzuri sana Mama Samia na timu yake ya juu kule Dodoma walirudisha majina ya watu wanne, wakiamini kwamba yeyote kati yao akichaguliwa CCM Dar es Salaam itakuwa salama. Lirudishwa jina la Mama Kate Kamba, likarudishwa jina la Abasi Mtemvu mheshimiwa, likarudishwa jina la Baraka Konisaga na likarudishwa jina la Jamali Rwambo ambaye leo mnaongea naye. Sasa lile jina kurudi tu peke yake ni ushindi. Kwa hiyo tarehe 21 mwezi wa 11 2022 wajumbe 610 wakakutana pale Sinza Mawela Ba kwa ajili ya kupiga kura zao kumchagua mwenyekiti wa CCM wa mkoa wanayeona atawasaidia. Mheshimiwa Abasi Mtemvu akapata kura 444 kati ya 610. Mama Kate Kamba akapata kura 160. Hizo kwa hesabu za haraka haraka tayari hizo 604, zimebaki kura 6. Bwana Baraka Konisaga akapata kura 4 na Kamanda Jamali Rwambo nikapata kura 2. Kwa mara nyingine nikafurahi sana. Msimamizi wa uchaguzi Mama Fatuma Mwassa ambaye wakati alikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro lakini sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Kagera, akaniuliza, kaka Rwambo, kamanda Kachero mbobevu mstaafu, hivi ukujua huku ndani mambo yako vipi? Nikamwambia nayajua sana, lakini utamu wa ngoma ukitaka kujua ingia ucheze. Lakini mimi kwa sababu ni msanii nitatumia kipaji changu Kuandika kitabu 1 hadi 2 nikionyesha yale yote yaliyotokea katika uchaguzi huo. Sasa hii moja ni ile kura niliyoipata kule Rufiji wakati nautaka ubunge, lakini nilipotaka mwenyekiti wa CCM kwa Dar es Salaam nikapata kura 2. Kwa hiyo hiki ndio kitabu 1 hadi 2, na ukitoka 1 kwenda 2, kwa wale mnaojua hesabu kuna ongezeko la kura moja. Ukikiangalia kiasilimia, wewe unakuwa mshindi bilionea. Tujipigie makofi. Sasa nakuja katika lile nililopewa kulifanya kwenda na wakati. Nishukuru sana uongozi wa Pi Network Tanzania kwa kuniona licha ya kuwa ni mwenzenu, lakini nipewe heshima hii ya kuyafungua mafunzo haya. Mimi niwashukuruni sana sana sana. Nadhani haijawahi kutokea. Kwa hiyo hata wenzangu hawakujua, wameshtukia tu pale naitwa na kwenda kule naingia na kuja hapa, wanaanza kushangaa mbona mwenzetu hayupo na sisi. Sasa hivi vitu wakati tano lazima tuvikubali na protokali inabidi izingatiwe hivyo hivyo. Nawashukuruni sana kwa kubali kuwa na mimi, naamini tutaendelea kuwa pamoja. Big Boss kule Charles Mushumbuzi, uwepo wangu hapa, wewe jione una faraja zaidi kuona bwana yule kijana wako ameweza kuwa pale. Niwapongezeni sana kwa kuwa wasikivu. Tunapoambiwa sisi ni mabilionea wajao, hawatupaki mafuta. Huo ndio ukweli. Sasa hivi sarafu mtandao duniani ndio gumzo la kila siku. Bahati mbaya sana Watanzania ni miongoni mwa watu ambao tunakuwa na mashaka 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 mashaka. Lakini nina hakika kwa hiki kinachoendelea, kwa juhudi zilizoonyeshwa na hao viongozi, kuna watu watajuta kwa kutokuwa mapionia wa mwanzo katika jambo hili. Kwa hiyo uwepo wenu hapa una maana kubwa sana kwenu, kwa familia zenu na wengine wote ambao watapata habari juu ya mkutano huu. Miongoni mwenu mmeweza kuwashawishi wana familia, wakiwemo watoto wenu, kaka zenu, wadogo zenu, wake zenu, waume zenu, lakini bado hawawaelewi na wanaona kwamba huo ni utapeli tu, huo ni utapeli. Sasa siku unaagiza hapo fleet ya magari 100 na inakuja, watakuja kuomba kazi kwenu. Bwana, mimi naomba niendeshe gari lile. Kuna bwana mmoja pale akaniambia, sasa ulikuwa unasubiri gari hili ndio uwe dereva, na wewe unamkataa kwa sababu yeye amekukataa. Lakini endeleeni kuwashawishi, endeleeni kuwakumbusha, hata kama wanaona hawataki kuamini. Mimi nasimama hapa kwa ujasiri, haikuwa rahisi kukubali mara moja. Namwona ndugu yangu pale Amy Davis, miaka mingi nyuma walikuja na swala la sarafu mtandao, bitcoins. Kamanda Msika akapewa somo kidogo, akanitafuta akaniambia, Kamanda Rwambo, kuna kitu kinaitwa bitcoins, twende kule, kuna hoteli tumealikwa, tulipewa lunch nzuri kweli, waalikwa wote, maneno yakapigwa pale, tukafurahi. Saizi nadhani kama tungekuwa tumeendelea, nadhani tungekuwa mabilionea wa muda mrefu. Nimefurahi na nimefurahi sana. Katika orodha nilipokuwa naangalia ya watu 600 nikaona Amy Davis yumo, nikasema aha, kumbe hii jambo lina ukweli. Nikashawishika, nikawa nimejiunga, na katika kujiunga nikapita stage zote mpaka hivi nazungumza, kifungua wallet yangu pale kuna tupai. Wataalamu wanasema ukiwa na 10 tu, angalau ukiwa na 10, wewe umaskini umekutoka. Sasa mimi nina zaidi ya 10, maana yake nini? Si bilionea bwana. Na ninyi wote hapa mabilionea, jiaminini kwamba ni mabilionea. Mheshimiwa Rais katika nyakati tofauti ameagiza wasaidizi wake wajaribu kuliona hili na wachukue hatua ya haraka, kwa sababu dunia yote inakwenda katika sarafu mtandao. Wapo wa Tanzania, kwa taarifa yenu, hivi karibuni tu waliuza bitcoin zao ambazo nadhani mpaka kufikia jana bitcoin moja ilikuwa inakosi kama dola 60,000, 70, 70,000 bitcoin moja, 75, 79, inapanda inapanda, dola 79,000. Sio ndoto, watu wanalipwa. Nchi inayolipa malipo hayo inachukua kodi za Watanzania kupitia huko. Najaribu kusema nini? Serikali ichangamkie fursa ya kuharakisha jambo hili ili iweze kupata kodi, kwa sababu wewe ukilipwa mabillions of shillings yakatolewa kiasi kidogo kama kodi, nchi inafaidika kwa kodi yako. Kuto kuchangamkia hii fursa na kuacha Watanzania wakalipa hizo kodi kwa faida wanazopata nje ni kuendelea kujifanya umaskini, kwa sababu huko hawa Tanzania wanakolipa kodi ndiko tunakokwenda kukopa, tunaomba misaada. Lakini pesa hizi za Watanzania zingekuwa zinabaki hapa kama makato ya mafaida yao wanayopata, hii nchi ingekuwa mbali kuliko maelezo. Nitoe wito, na hasa kwa vijana. Vijana sasa hivi haya masuala ya mitandao yapo katika vidole, lakini kupitia sarafu mtandao zinawapa ajira na utajiri wa moja kwa moja usiokuwa na mashaka. Kama wazee wanaona na wanaingia, alafu vijana wanakuwa nyuma na hii kitu, kuna tatizo. Hawawezi kukaa tu vijiweni kwa kutumia mitandao, wakawa watu wa michongo michongo tu, hamisha hii weka pale, hamisha hii weka hapa hapa hapa, unachukua hela kule isivyo halali halali, akipita polisi, akipita kamanda msafara, sasa huyu mzee. Wafanye shughuli halali. Sarafu mtandao, hata katika kampeni za Mr. Trump, Mheshimiwa Trump, kwa hiyo alikuwa na jinadi, bwana, mimi nikiwa rais nitahakikisha sarafu mtandao ni kipaumbele katika taifa la Marekani. Warusi wanazungumzia sarafu mtandao, Wachina wanazungumzia sarafu mtandao, lakini Watanzania bado wanasema hao ni matapeli. Poleni sana viongozi wetu kwa jinsi ambavyo mnakuwa mweleweki eleweki, wala isiwavujishe tamaa. Mkutano huu ambao umeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwapa mafunzo, kutupa mafunzo, oneni kwamba ni ushindi mkubwa. Mimi kuna watu walikuwa wananiuliza kama wanaweza wakatuma hela ili waweze kupata nafasi ya kuhudhuria mkutano huo, wakati tayari maandalizi yalikuwa yameshakamilika na pesa zikawa hazipokelewi tena. Sasa wapo watu ambao wao hawaamini, wao wanakaidi tu, wanakaidi tu mpaka siku ya Idi ndio wanajua, ala, mbona hamkutuambia? Na nyinyi mtakuwa mashahidi. Mara ngapi tumewaambia mpaka inafikia hatua unasema mimi ni baba yako, unadhani nitakupotosha? Wasikae vijana wakafikiria tu wazee wanaondoka lini, waanze kugombania mambo ya mirathi. Kijana wa leo akiwa bilionea ana haja ya kumuua baba yake? Kuna haja ya kwenda kwa mganga kutafuta? Haiwezekani bwana. Wazee kuweni na imani, uamuzi mliochukua ni mzuri, lakini nitoe wito kwa vijana wasidanganyane na kukimbia utajiri ambao upo. Simu ya kijana inawekwa bando wakati wote, yeye anachati na mambo yale ambayo vijana wote ukiuliza leo juu ya Baltazar watakwambia kweli uongo. Lakini wazee hapa nikitamka jina Baltazar wanauliza Baltazar ni nani? Lakini vijana waulize Baltazar, kila mtu atakuzungumzia kuhusu Baltazar, Baltazar, Baltazar. Kwa kutumia hiyo hiyo masuala ya kimtandao wanaweka sauti ya Baltazar kama vile anaongea Kiswahili na kuambia Tanzania, munisamee sana, muniombee, hii kitu itapita. Hao ndio vijana. Lakini haya masuala ya msingi tena unaashiriwa, bwana chimba madini, chimba, wakati wa kuchimba chimba, sio tatizo, hawataki. Lakini kama hataki unafanyaje? Sasa hapo nimezungumzia mambo mawili. Kwa upande wa vijana wachangamkie fursa hii bila kuwa na hofu, lakini nitoe wito kwa serikali na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wachukue hatua madhubuti ya kuwafanya Watanzania wawe matajiri. Wakati fulani hata mnapokwenda katika mikutano yao ya kisiasa, watu wanaotaka nafasi za kiuongozi, ni wapigeni tu maswali, wanajua nini kuhusu sarafu mtandao. Kitakuwa kipimo cha kujua huyu kiongozi anatufaa au hatufai. Sarafu mtandao ndio njia ya kuondoa umaskini duniani. Sasa sisi wa Tanzania tunapewa nafasi hiyo, bado tuna nani? Lakini huko huko serikalini watu wanafanya biashara hizo na ni matajiri kweli kweli, wanatake advantage kwa umaskini wako huo. Basi wewe ukinani kidogo, unaona hapana. Waulizeni maswali magumu, na wakishindwa kujibu, wakiwalaumu kwa kushindwa kujibu maswali magumu ambayo hawa Tanzania yatawatoa katika umaskini, wala msiwaombe radhi, mtakuwa mnarejea vitabu vyangu. Huna sababu ya kuomba radhi kama mtu unamwambia ukweli au unamuuliza swali la ukweli akashindwa kujibu. Naomba mnipigie makofi. Leo nayapokea, lakini kawaida mimi huwa sipendi kupigiwa makofi, yananipa kumbukumbu mbaya. Ukienda ukiongea hivi kama hivi watu 600 unaomba kura hapo, utapigiwa makofi kweli? Mwisho wa siku kura hazitoshi. Lakini wajumbe hapo hapo wanakwambia, bwana mzee kamanda, sio kwamba utoshi, ila utoshelezi matumbo na mikono yetu. Pai mane, pai mane, pai mane. Pai mane, mane, mane. Wow. Sasa nitamke rasmi kwamba mafunzo rasmi ya kutoa Ujuzi, ufahamu zaidi wa masuala ya sarafu mtandao na yafungua rasmi. Ombi langu kwenu, tuwe makini, tuwasikilize, na pale tuna mashaka tuulize, kuliko kubeba kitu ambacho huna uhakika nacho, itakuwa tabu kukielezea. Na baada ya mafunzo haya tunategemea sasa yale mashaka yaliyokuwepo kwa wananchi wengi kuhusu utajiri uliopo mbele yetu utapungua, na watu wengi sana watajiunga katika mtandao huu mkubwa Tanzania. Na Tanzania ikiwa na mabilionea mengi kama ndoto za viongozi wengine hapo, nidhani mnastahili heshima kubwa, na nyinyi mtakuwa mashahidi katika kuondoa umaskini huo. Naambiwa katika muda sio mrefu, katika miezi miwili ijayo, basi mambo yanaweza yakawa manono. Sasa kuna mtu anauliza, mzee, kuna barcode katika vitabu vyako. Hivi vitabu navyo kwa leo nitatoa ofa ya kila kitabu kimoja bila kujali ukubwa wala udogo wake kwa shilingi 10,000, na hiyo napokea tu taslimu wakati wote tu, vipo vingi vya kutosha. Sina sababu ya kuviweka pale unilipe kwa nani, kwa sababu nyingi za kimfumo na za kiusalama, lakini keshi napokea 10,000 10,000 kwa kila kitabu. Utaniambia unataka vingapi, hata ukitaka 20, 30, 40. Asanteni sana, na nimefarijika kuona sura zenu zimekuwa na furaha. Muendelee kuwa na furaha mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu mambo mazito na matamu yanakuja, na nyinyi ndio mashahidi. Tujivunie kwa kuwa pamoja katika hili jambo. Barikiwe sana.
Asante. Tupige makofi mengi, makofi mengi. Asante sana mgeni rasmi. Hebu mtingishe bilionea, mwambie bilionea usisinzie. Asante sana. Kauli mbiu yetu tunasema Pi Network, ujio wa sarafu ya digitali, njia mpya ya biashara bila mipaka. Sisi tutasema Pi Network, njia mpya ya biashara bila ya mipaka. Pi Network. Weka bendera juu namna hii. Pi Network. Pi Network. Wakina mama wapi vigelegele? Asante sana, asante sana. Basi.